Yes, boresha usafi wako ewe mwanamke, boresha usafi wako ewe mwanamke, ndio somo ninalokuletea siku ya leo. Rafiki popote ulipo, karibu tujifunze kwa pamoja. Leo ninazungumza zaidi na wanawake waliopo kwenye ndoa. Moja ya eneo ambalo wanawake wamekuwa wakilipuuzia sana pindi wanapoingia kwenye ndoa ni eneo la usafi, lakini naomba nikwambie kitu usichokijua ni kwamba unapuuzia kitu cha msingi sana. Leo sijikiti zaidi kwenye usafi binafsi wa mwanamke kwa maana ya ule wa mavazi na mwili. Leo mimi najikita zaidi kwenye usafi wa mazingira yale ya hapo nyumbani kwako, na leo ninaomba niongee na wewe maeneo matatu. Ninaomba niagusie maeneo matatu ambayo pengine wago unayapuuzia, lakini ni ya muhimu sana na yanaweza kutupa picha wewe ni mwanamke wa namna gani linapokuja swala la usafi, unasimama vizuri kwa kiwango gani. Eneo la kwanza linalopima usafi wako ndani ya nyumba yako ni eneo la choo. Choo chako kinafananaje? Inawezekana ni public ile toilet au ni kile choo cha ndani ambacho kiko kwenye master bedroom, ile una chumba ambacho kina choo ndani. Kinafananaje hicho choo chako ewe mwanamke? Lini mara yako ya mwisho kusugua hicho choo kwa brush, kwa mkono wako kasugua kwa brush na kwa kutumia sabuni ya chooni, choo kikang'aa? Lini mara yako ya mwisho? Na naomba nikuulize kabla, wakati unatafakari hapo, huwa unafanya hivyo mara kwa mara kila siku au ni mpaka choo kiwe kimekanda ndio ujishtukie kwamba oh, hiki choo hakifai ndio uanze kukifanyia usafi? Jipime katika hilo eneo. Wewe ni msafi kwa kiwango gani kwa habari ya choo chako? Choo chako kinafananaje? Ile floor ya chini inafananaje? Jipime na utapata jibu, na ni wakati wa kuchukua hatua kama umejisahau kwenye eneo hilo. Eneo la pili ndani ya nyumba yako ambalo ni la muhimu sana hutakiwi kulipuuzia ni eneo la jiko. Yes, umenisikia, namaanisha kitchen, jiko, eneo ambalo unatoa chakula, unapika chakula na unakileta kwa bashasha nyingi sana hapo dining, kwamba ni kitamu na ni kizuri, kimeandaliwa kwenye mazingira ya aina gani? Jiko lako linafananaje? Lini mara yako ya mwisho kusugua jiko lako likang'aa? Lini mara yako ya mwisho kusugua hizo kuta za jikoni, hizo kuta ambazo unakuta zina mchuzi kutokana na chakula kupikwa kikatokota, hiyo floor ya chini kutokana na mafuta yanayomwagika na vitu vingine, panafananaje jikoni kwako? Chini ile floor inafananaje? Kuta zinafananaje? Jiko lako hilo la gesi linafananaje? Mabaki ya vyakula na mafuta linafananaje? Hata kama ni jiko la mkaa linafananaje? Ukweli unaujua wewe. Vipi kuhusu vyombo vichafu? Vipi kuhusu vyombo vichafu ambavyo umemaliza kuviosha, umemaliza kula, umeviweka jikoni, vimekaa kwenye mazingira gani? Vyombo vichafu vinaoshwa kwa wakati au ni mpaka ukitaka kuvitumia ndio unakumbuka kuna kuosha vyombo, au mpaka viishe kabatini ndio ukumbuke kuna kuosha? Wewe unaweza kujipima ni kwa kiwango gani vyombo vichafu vinakaa kabla ya kuoshwa. Wewe unajua, na unajua ni kwa kiwango gani unarundika vyombo, unajua kiwango gani kunakuwa na nzi wanakaa kwenye vyombo kutokana na kukaa muda mrefu. Wewe ndio unajua usafi wa vyombo vyako, usafi wa jiko lako ukoje, wewe ndio unajua. Lakini naomba nikwambie, kama unaangukia kwenye eneo ambalo bado kuna shida kwa haya maeneo unayoyataja, ni wakati wa kubadilika. Lengo la somo hili sio kukushambulia, sio kukuattack. Lengo ni kujaribu kukukumbusha yale maeneo ambayo umeyapuuzia na kubadilika ili kuleta kitu kipya kwenye ndoa yako. Jambo la tatu, eneo la tatu ambalo nataka kuliongelea ni eneo la chumbani kwako. Yes, chumbani kwako, eneo ambalo unalala na mmeo, panafananaje? Naomba nikuulize, lini mara yako ya mwisho kubadili shuka chumbani kwako? Ni lini? Inachukua siku ngapi wewe kubadili shuka? Au mpaka mmeo apige chafya, aanze kupiga chafya ndio ukumbuke, oh, hili shuka limekaa muda mrefu. Lini mara yako ya mwisho kufagia na kudeki chumbani kwako? Lini mwanamke? Naomba uniambie, naomba ujiambie mwenyewe ndani ya nafsi yako, lini mara yako ya mwisho? Kama umelegalega kwenye hayo maeneo, ni wakati wa kuchukua hatua na kuanza kuboresha eneo la usafi katika hayo maeneo matatu. Kila siku unapoamka, kabla hujaondoka nyumbani kwako, hebu naomba huo unajiuliza maswali haya wewe mwanamke, anaweza akakusaidia sana. Swali la kwanza, huwa unajiuliza hivi, hivi ninavyoiacha nyumba yangu hivi ilivyo, ikitokea kukatokea msiba wa ghafla hapa nyumbani kwangu, watu watakutana na picha gani? Yaani ikitokea tu msiba umetokea ghafla, hatuombei iwe hivyo, lakini tuko ofisini unapigiwa simu, kuna msiba hapa nyumbani, mtoto amefariki au dada wa kazi amefariki, inatakiwa uje ghafla, maana msiba huwezi ukasema eti nitarudi nyumbani nianze kupanga nyumba, umeshachanganyikiwa. Watu watakutana na picha gani? Wewe unajiuliza kabla hujaondoka. Je, ikitokea dharura ambayo lazima watu waingie maeneo hayo matatu niliyokuambia, jiko, choo na bafu, na chumbani kwako, watu watakutana na picha gani? Je, ikitokea tukakutoa hapo kazini kwako Au kwenye biashara yako, tukakwambia twende moja kwa moja ukatufungulie jikoni, chooni na chumbani kwako tupaangalie, utakuwa huru? Jiulize tu. Au ndio utatamani ardhi ipasuke uingie kwa sababu unayajua ulioyaacha nyumbani? Utakuwa huru? Ni swali la kujiuliza. Je, unavyoonekana huko nje, unavyopendeza muonekano wako, usafi wa mavazi, unaendana na usafi uliopo chumbani kwako? Je, unaendana na usafi uliopo jikoni kwako? Je, unaendana na usafi uliopo chooni kwako? Hebu usimfanye mmeo akienda nyumba zingine abaki kushangaa kwa usafi anaokutana nao huko, hadi atamani hayo mazingira wakati wewe upo. Ni wakati wa kubadilika. Amka na chukua hatua kwa wewe uliyejisahau katika kipengele cha usafi wa maeneo hayo matatu. Siku zote naomba nikwambie, nyumba ikikutwa chafu, anayelaumiwa wa kwanza ni mwanamke na wala sio mwanaume. Jitahidi uepuke aibu za kusemwa vibaya mtaani kisa uchafu. Unajua hizi nyumba hizi tunazoishi zinaumbua sana kwenye misiba na zile dharura ambazo zinatokeaga hujajipanga, zile ambazo inatakiwa tu watu wafike hayo maeneo waingie hujajipanga, huwa zinaleta aibu sana. Kwa hiyo wakati huko mtaani unang'aa, umevaa vizuri, unapendeza, uwe unajitafakari pia, hivi nyumbani kwangu ikitokea la kutokea sasa hivi nikaambiwa nirudi nyumbani ghafla na watu waingie hayo maeneo pasipo hata kuweza kurekebisha chochote, watakutana na hali gani? Naomba nikwambie, simamia usafi. Sio lazima wewe ufanye kwa hayo maeneo mawili, labda jikoni na chooni, hasa kama sio master bedroom, labda ni public toilet. Hakikisha unatoa maelekezo na unasimamia kuhakikisha usafi umefanyika. Lakini kwa chumbani kwako hauna excuse. Nachomaanisha hauna excuse kwa sababu chumba chako ni wewe na mmeo, lazima ukishughulikie mwenyewe. Hata kama pale maeneo ambayo hujafanya wewe, hayo mawili ya jikoni na chooni, hakikisha umetoa maelekezo, na sio tu maelekezo, umefuatilia, umeangalia usafi umefanyika kwa kiwango gani. Lakini ni vizuri zaidi ukafanya wewe mwenyewe kwa sababu ndio unajua aina ya usafi unaotaka kwa nyumba yako. Acha kupuuzia eneo la usafi, maana ni eneo nyeti sana kwenye nyumba yako, ni eneo nyeti sana. Leo sijikiti na usafi wa mavazi, hilo ni somo kwa siku nyingine. Leo nimejikita na hayo maeneo matatu, naamini utakuwa kuna kitu umepata, naamini kuna eneo utakuwa umekumbushwa ambalo umelegalega. Lengo ni kuona unaboresha kwa ustawi wa ndoa yako. Ni mimi rafiki yako mwalimu na mhandisi Chacha. Uwe na wakati mzuri, usiache kusubscribe, usiache kushare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na rafiki. Karibu katika ukurasa wa Instagram marefo_tz, pia Facebook unapatikana kwa marefo tz. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Bye bye.